Kukuza uchumi wetu ni vyema tulipe kodi, tuijenge nchi yetu.
Wapo baadhi ya wananchi ama wafanyabiashara ambao wamekuwa na mapokezi yasiyo sahihi juu ya nani anapaswa kutumia hizi mashine za kielektroniki kila ambapo anafanya mauzo, na wapo ambao wamekuwa wakipokea kwamba ili utoe risiti za kielektroniki ama ili uwe na ile mashine ya kutolea risiti za kielektroniki mauzo yako kwa mwezi yawe yanafikia milioni 10. Kauli hii si sahihi, bali ili utumie mashine zile za kielektroniki kwa mujibu wa kanuni na sheria, mauzo yako yawe yanaanzia milioni 10 kwa mwaka.
Kodi tulipeni kukuza uchumi wetu, ni vyema tulipe kodi, tuijenge nchi yetu. Nchi kwetu ni zawadi. Kuna baadhi ya watu
Tukisema milioni 10 kwa mwaka, huu ni wastani wa shilingi 28,000 kwa siku. Inaweza ikazidi, inaweza ikapungua, ama inaweza kuna siku usiuze kabisa. Lakini hata kama mfanyabiashara ama mlipa kodi hafikii shilingi milioni 10 kwa mwaka, anaweza pia kuja kuchukua hizi mashine na akaendelea kutoa risiti pasina bugdha yoyote. Tukumbuke kwamba wakati mwingine mazingira ya kibiashara yanabadilika kama ambavyo teknolojia nayo inabadilika. Wateja wengi sasa hivi, kama sio wote, au tuseme wateja wote kwa sasa wamekuwa wakidai hizi risiti za kielektroniki. Kwa hivyo ili kuendana na wakati, ili kuendana na mabadiliko ya wakati, ni vyema hata kama hufikii ile milioni 10 kwa mwaka ukachukua hii mashine na kutoa risiti za kielektroniki, kwa sababu tunakoelekea ama wananchi wanavyoelewa sasa ni risiti za kielektroniki. Kwa hiyo ili kutokuachwa nyuma na biashara na mabadiliko haya ya wakati, ni vyema kila mmoja akatumia hizi risiti za kielektroniki. Kwa hivyo kwa mwenye mauzo yanayofikia milioni 10 kwa mwaka, huyu anapaswa kuwa na risiti za kielektroniki. Tunawakumbusha wananchi haki yao ya kisheria kudai risiti za kielektroniki kila wanapofanya manunuzi, kwa sababu risiti hii ni kidhibiti na ushahidi halali kwamba amefanya manunuzi na mali ambayo anaimiliki ni ya kwake. Lakini kwa ujumla, kwa kudai risiti ndiyo tunaongeza kupatikana kwa chachu ya taarifa sahihi za biashara iliyofanyika pamoja na kupata kodi sahihi ambayo tunapaswa kukusanya serikali kutokana na mauzo yaliyofanyika.
Tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.